Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa, tukiwa tuko katika murajaa wa somo la fiqhi ya faslu rabi katika mlango wa 21, mlango wa 21 ama mlango wa 21. Sin sual, ma hiya sunanul jumuati, ni zipi sunna za swala ya Ijumaa? Ma hiya sunanul jumuati, ni zipi sunna za swala ya Ijumaa? Hiya kathiratun, nazo ni nyingi sana. Hiya kathiratun, nazo ni nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo sunna za swala ya Ijumaa, alghuslu ni kuoga. Alghuslu ni kuoga, Watanzania wasema kukoga. Watandhifu, na kuinadhifisha. Watandhifu, na kuinadhifisha, kujinadhifisha, kujifanya mswafi. Na mtu aweza kauliza kuoga na kujinadhifisha si ni moja? Nadhafa ya enea. Alghuslu bilma ni alghuslu min inaingia chini ya nadhafa, lakini nadhafa haifasiriwi kwa kuoga. Kwa hivyo nadhafa ni aam, ni yenye kuenea, manake uhakikishe na kucha ziko sawa, nguo ziko maridadi, yote ingia katika nadhafa. Ni meno yako, nyele zako, kila kitu kiwe nadhifu. Na zaidi ya hapo, walubsul bidhi, na kuvaa nguo nyeupe. Watatayubu, na kuipaka manuketo ama kuitia manuketo ama kujipaka marashi ama kujitia manuketo. Manuketo ni yale mafuta mazuri yenye kunukia. Walbukuru, na kurauka ama kureuka, yani kuenda mapema. Walinswatu lilkhutbati, na kupulika kwa ajili ya khutba, kusikiza kwa makini khutba. Wa ghairuha, na sunna nyinginezo. Wa ghairuha, na sunna nyinginezo. Qala al-imamu, amenena al-imamu Shafi'i, wa uhibbu lilimami min husni al-hay'ati, na napenda kwa imamu min husni al-hay'ati, uzuri wa pambo, yani awe na muonekano mzuri, imamu awe na muonekano mzuri tofauti na wale maamuma wake. Ma uhibbu linnas, ambalo pia nalipendelea kwa watu. Ma uhibbu linnasi, ambalo nalipendelea kwa watu, na watu wavae vizuri na imamu avae vizuri zaidi, pambo lake na muonekano wake. Wa akthara minhu, na zaidi ya kuliko watu. Wa akthara minhu, na zaidi ninalopendelea watu katika kuwa vizuri siku ya Ijumaa. Wa uhibbu an ya'tamma, na napenda apige kilemba. Ni sunna na zina maelezo marefu hizi, ila ni kwa mubtadiina kutosheka na haya machache. Wa uhibbu an ya'tamma, na napenda apige kilemba ama afunge kilemba, hata kama hapendi akazane kazane, siku ya Ijumaa apige, apendeze, awe na haiba. Sin sual, maladhi yalzamu lilmaiti, na hapo waweza ukasoma bitakhfifi lyai wa tashdidi lya.
Lilmaiti ama lilmayiti. Malladhi, ni yapi ambayo yalzamu lilmaiti, yamlazimu, yalazimu kwa maiti ama yamlazimu maiti kufanyiwa. Ni vitu gani ni lazima kwa maiti kufanyiwa? Alladhi yalzamu lilmaiti arba'u khiswalin, ambayo yalazimu kwa maiti ama yalazimishwa kwa maiti afanyiwe. Arba'u khiswalin, ni mambo mane. Ghusluhu, kumuosha. Wa takfinuhu, na kumkafini. Kumkafini ni kumvalisha zile sanda. Wassalatu alayhi, na kumswalia. Wadafnuhu, na kumzika. Haya mambo mane ndiyo ni wajibu. Hapo ni kama yajibu, yalzamu ni kama kusema yajibu. Hayo huwa ni lazima afanyiwe, na akitofanyiwa wale wasiomfanyia watapata madhambi, na ni katika fardhu kifaya, dharura watu wayajue haya mambo mane, kwa sababu kila mtu, kullu nafsin dha'iqatul maut, na haipendezi maiti kufanyiwa shughuli hizi na watu wa kando, na ilhali ana watu wake. Qala al-imamu, amenena al-imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, wa uhibbu wa ahabbu ilayya an la yaghsila al-maita illa aminun ala ghaslihi, na lenye kupendekeza zaidi kwangu mimi, an la yaghsila almaita, ni kuwa asimuoshe maiti, illa aminun, isipokuwa mtu mwaminifu, ala ghusli, juu ya kumuosha. Yani illa aminun ala ghusli, isipokuwa mwaminifu wa kumuosha yule maiti. Waqala, na amenena alimamu Shafi'i, wa uhibbu liman ghasala almaita, na napenda kwa mwenye kumuosha maiti, an yaghtasila, aoge. Na ni katika sunna, katika al-ightisalatul masnuna, maogo yenye kusuniwa, moja ni alghuslu liman yaghsilu almait, kuoga kwa yule atakayemwosha maiti. Sin sual, ma huwa aqallu lkafani, ni upi uchache zaidi wa kukafini? Kukafini kuna ukamilifu, adna alkamal na aqallu lkafan, yani ya katikati, ya chini, ya katikati na ya ukamilifu. Sasa ile ya chini kabisa katika njia ya kukafini, yani kumvalisha sanda na kumtayarisha yule maiti, uchache zaidi wa kumkafini, aqalluhu, uchache zaidi wa kumkafini maiti, thaubun, ni nguo moja, ya ummu jamia badani, yamkusanya mwili wake wote, ya ummu, ya muenea ile nguo, jamia badanihi, mwili wa maiti wote. Hii ni na maana amestirika, na pengine hakuna, ni ile tu basi aweza kazikwa. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake zaidi, lirajuli, kwa mwanamume, thalathu lafaifa, ni mashuka matatu, ni lafafa tatu. Walilmar'ati, na kwa mwanamke walilmar'ati, na anao mwanamke katika ile kafani yake ya ukamilifu, qamisun, kandu, yani kamis, kandu ama kanzu, wa khimarun, na mswani, wa khimaru, na mswani. Mswani ni kama kitu cha kumfinika kichwa chake. Kila watu wana lugha zao, lakini ni kama hijabu fulani ama jalbabu ndogo ama kitambara, wengine kulingana, kila watu tengeza kwa shakli yao, lakini stara fulani anastiriwa kichwa. Wa izarun, na kitambi. Kitambi ni kikoi, Lakini yeye ni nguo ya chini ambayo kwa wale wenye kushona sanda huwa ni kitambara moja kwa moja kisha ufungwa namna hiyo wakati wa walafafatani, na mashuka mawili ama lafafa mbili. Qala al-imamu, amenena al-imamu Shafi'i, wa kafanul maiti, na kafani ya maiti, wa hanutuhu, na dalia za maiti. Hanut ni kullu almawad at-tayyiba, ni kila vile vitu vizuri ambavyo mfano wake ni misk wa ambarin wa kafur, kama mfano wa miski na ambari na kafuri, ambazo tudau fi akfani almauta, huwekwa katika kafani ama sanda za wale wafu, wa ajsamihim, na vile vitu ambao hanuti yaingia pia katika vile vinavyopakwa katika miili yao, khaswa litahfidhiha min alfasadi, ili ipate kumhifadhi yule maiti kutokana na kuharibika, muddatan tawila, kwa muda mrefu. Vile ambavyo yuwapakwa na kuwekwa kwenye sanda za harufu mzuri na kujalia mwili upate kubakia, ndio zaitwa hanut. Kwa hivyo hanut ni ismun jami' ambayo yakusanya vitu vyote hivi, na Kiswahili huitwa dalia. Wa maunatuhu, na gharama za kukafiniwa maiti na ama na gharama za maiti, hata yudfana, mpaka atakapozikwa, min rasi malihi, hutokana na rasilimali yake, yani pesa za sanda, vitu vitakavyonunuliwa katika kumtengeza maiti na gharama nyinginezo. Pengine utahitajika kununuliwa kitu kwa ajili ya shughuli ile ya kumwandaa yule maiti, pengine mahali ni gari, abebwe na gari, ile gari liambeba yeye, ona ni gharama kama hizo. Basi mpaka atakapozikwa, min rasi mali, kutokana na rasilimali yake, kama ana pesa. Laisa lighuramai, haifai kwa wenye kumdai maiti, wala liwarathatihi, wala haifai kwa warithi wa maiti, manu dhalika, kuzuia hilo la kutoa zile gharama. Hawana haki ya kuzuia, wao wataingia baada ya gharama za maiti. Na haya huwa yanaenda kinyume kwa baadhi ya watu. Utaona maiti huchangiwa sanda, maiti huchangiwa ubao, maiti huchangiwa kufukuliwa kaburi, na yeye ana pesa. Ni makosa. Maiti akiwa na pesa zake, kaburi lake kama ufukuliwa na pesa zitatolewa pale. Kama gari la kodishwa atakodishiwa na pesa zake, si anazo pesa yeye. Kisha wale wengine watapambana na hali zao kulingana na kitakachobakia. Sin sual, kam arkanu salati ala aljanazati, ni ngapi nguzo za kuswalia jeneza? Arkanuha sab'atun, nguzo za swala ya jeneza ni saba, yani swala ya maiti. Alawalu, nguzo ya kwanza, aniyatu, ni kutia nia. Athani arba'u takbirati, ya pili ni takbira nne. Athalithu, ya tatu, alqiyamu ala alqadiri, ni kusimama kwa mwenye kuweza. Arabiu qira'atul fatihati, ya nne ama ya nne ni kusoma suratul Fatiha. Alkhamisu as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ya tano ni kumswalia Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Baada thaniyati, baada ya ile takbira ya pili. Asadisu, ya sita, adduau lilmaiti, ni kumwombea dua maiti, baada thalithati, baada ya takbira ya tatu. Asabiu, ya saba, nguzo ya saba, assalamu ni kupiga salamu. Qala alimamu, amenena alimamu Shafi'i, wa mashyun bil janazati, na kututuli na janaza na kutembea na janeza. Asra'u sajiyati mashi nas, ni haraka ya kimaumbile ya mwendo wa watu. Wa mashyun bil janazati, na kututuli kutembea na jeneza. Asra'u sajiyati mashi nas, ni haraka ya kitwabia ya mwendo wa watu. Sajia ni neno ambalo linafasirika alkhuluq wa tabia, yani ni haraka ya kitwabia, sio ile ya taklif. Qala, amenena Imamu Shafi'i, wa salla almuslimuna ala janaizihim ba'da subhi wal asri, na wameswalia Waislamu ala janaizihim, majeneza yao wameyaswalia baada subhi, baada ya salatu subhi, wal asri, na alasiri. Na hapo imetajwa jeneza kwa biiradati almait. Wasalla almuslimuna ala janaizihim, na wamewaswalia Waislamu maiti zao, baada subhi, baada ya subuhi salatu subhi, wal asri, na baada ya salatu al-asr. Manake hizi ni vitu ama ni swala ambazo ziko na sababu zake. Kwa hivyo hata kama nyakati haifai kuswaliwa, lakini hii ni swala ambayo iko na sababu zake, haitoingia katika zile nyakati ambazo pengine swala haiswaliwi ikaletwa maiti ikasemekana hapa hatutoswali mpaka baada al-maghrib. Hata kama baada al-asri watu washaswali, maiti ameletwa ataswaliwa insha Allah. Hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima inda al-maut, na wazee wetu, walimu wetu Allah awabariki, na walokufa Allah awarehemu, na sisi wenye kutafuta ilmu Allah atuafikie ilmu na atupe matulaba yetu. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.